Chisaka amefunga safari kutoka kijijini, amekuja mjini. Hapa nyumba alofikia wenzake wapo tofauti naye kidogo. Shangazi anakuja kisha anamkaribisha kumwambia kwamba Chisaka, karibu sana shangazi yangu, umetoka kijijini eh? Ila si umeona wenzako wanatakiwa pia nawe uwe kama wenzako. So wenzake pia wanamwambia yani huyu Wambwinde kwa hivyo avovaa kazi kweli ataiweza. Hapa wenzake wamevaa vimini na vitopu, lakini Chisaka yeye amevalia dela. Shangazi anamtambulisha Chisaka mbele ya Bella na Zaza kuambia kwamba huyu ni mwenzenu mpya pia amekuja, kwa hiyo naombeni jumuikane naye kisha shirikianeni naye kwenye hizi kazi. Bella anasema huyu mgeni mpya hii kazi ataiweza kweli? Ni kazi gani? Ni kazi ipi hiyo ambayo Bella anamwambia Chisaka ataiweza? Hapa madam leo anakuja kumkagua Bella pamoja na Zaza. Bella anatoa pochi yake kisha anatoa kibunda anampa madam. Madam anafurahi kinomani, anasema na huyu mwenzako vipi we Zaza, hebu nalete maokoto yako. Lakini Zaza anasema kwamba leo kwa bahati mbaya wateja hawajakuwa vizuri, sijapata mteja na wote madam. Madam ana mahindi kinomani, kisha anasema ukome, siku nyingine usirudie kunirudia hapa pasi kuwa na hela. Inaonekana kabisa Zaza na Bella wanajiuza. Hapa kuna mchizi anaitwa Ebuka. Yeye anaporudi nyumbani mama yake kila siku anampa lawama kumwambia kwamba mwanangu, hapa nyumbani kukaa peke yangu nimechoka, nahitaji wajukuu, pia nahitaji mkwe wa kuishi hapa nyumbani. Mimi nishachoka kutumikia kazi za hapa ndani peke yangu, hivyo hakikisha unaniletea mkwe ndani ya nyumba yangu. Ebuka anasema mama, hayo maswala ya mkwe ni maswala tu ya muda, muda ukifika basi mkwe atakuja. Lakini mama kila siku, kila muda, kila wakati anahitaji mwanawe apate mke wa kuishi hapa nyumbani. Hapa madam anakuja. Madam anapokuja anauliza mko tayari? Chisaka anamwambia madam kwamba madam, mimi siwezi kuvaa hizi nguo. Madam anampiga kibao kisha anamwambia kwamba huku umekuja kufanya kazi na hii ndo kazi yenyewe ambayo wanatakiwa ifanye. Si unaona wenzako jinsi wanavyovaa, wanavaa maungo yao yanaonekana, na wewe pia unatakiwa uvae nguo ambazo maungo yako yataonekana. Lakini Bella anakataa. Madam anasema kwamba utaniambia nini wakati ushasaini tayari mkataba na mimi? Una mkataba na mimi miaka 6 ya kufanya kazi hapa ndani kwangu ya kujiuza. Chisaka anashangaa, yeye alijua ya kuwa anakuja huku mjini kuja kufanya kazi ya house girl, kazi ya ndani ya nyumba, lakini anaambiwa kwamba mkataba uliosaini ni wa kazi ya kujiuza, tena tuna mkataba miaka 6. Hapa madam yupo na vijakazi wake ambao wanawauza, kisha anaambia kwamba hakikisheni mnamfundisha mwenzenu, mnamtrain mwenzenu awe kama nyinyi, aijue michomo, kisha aijue mipango na ajue namna ya kula vichwa. Huku Zaza anakuja kumwambia Chisaka kwamba madam ametuambia kwamba tukufundishe wewe pia ujue jinsi ya kula michomo ama ya kula vichwa vya wateja. Kwa hiyo mimi nakuomba tu kama ushaingia hapa kubaliana na hali, maana hata mimi pia nilikuwa staki, lakini baadaye nikaja nikakubali. Chisaka anashangaa sana kwa sababu ili swala kwake ni jipya, ni geni, pia haliwezi kabisa. Hapa tunamwona Ebuka akiwa na mshikaji wake Noeli. Ebuka anamwambia kwamba mamangu ananiforce mimi nioe, lakini mimi sitaki kuoa kwa sababu wasichana wengi sana ni mieyusho mieyusho. Lakini Noeli anasema kwamba kweli bwana, wasichana wengi ni mieyusho mieyusho tu, hata mimi kuna machimbo yangu, nikiingia machimbo yangu kuna mademu wakali, hao hawaniyeyushi wala nini, nalipa pesa kisha nakula mzigo. Upande wa pili, Zaza ameshamtrain tayari Chisaka, amemvalisha nguo ambazo maungo yake yanaonekana. Madam anasema safi sana, hebu geuka nyuma kwanza nikutizame jinsi ulivyoumbika, jinsi ulivyo. Chisaka anageuka nyuma, madam anamkagua kisha anasema I say, hii ndo mali ambayo nayohitaji. Hii mali nitapata wateja kutosha sana, kwa hii mali nitapata vichwa vingi sana. Zaza, hebu mpeleke Chisaka kwanza kwenye location zetu bwana. Zaza anampeleka Chisaka kwenye location ambazo watapata vichwa. Chisaka ameodiwa bwana na pedeshe mmoja hapa. Pedeshe anamkaribisha Chisaka ndani kisha anamwambia kwamba jisikie kama upo kwako, jisikie huru, mali safi, mali kali. Lakini Chisaka Haoneshi responsible ya namna yoyote ile. Chisaka yeye hayuko huru wala radhi kufanya hii biashara. Chisaka anasema kwamba naomba niache nirudi nyumbani. Mchizi anasema nikuache? Nikuache vipi wakati tayari nimeshalipia? Zeno ananiambia nikuache? Ah, mama acha hizo. Hebu chojoa kwanza hizo nguo then tuanze kufanya kichotukukanisha hapa. Lakini Chisaka anasema kwamba mi sitaki tena, mi siwezi. So huyu mwamba anapofosi, Chisaka anampiga kwenye kunako kule, mchizi analegea, Chisaka anakimbia. Madam anapata taarifa kwa kuambiwa kwamba huyu uloniletea aje kunihudumia amenifanyia kitu kibaya sana. Kuanzia leo mimi sihitaji tena biashara yako. Chisaka anarudi nyumbani, madam anamfokea kisha anamgombeza kwa nini amefanya jambo baya mteja, kiasi kwamba mpaka mteja ametoa rai kusema kwamba hatonunua tena msichana kutoka kwake. Hii madam imemuuma sana, hii madam imemkera sana, kwa sababu Chisaka amekuwa sababu ya kuharibu biashara ya madam. Madam anampa adhabu kali sana Chisaka kwa kumuunguza na pasi, kisha anasema huu naomba uwe kama mfano kwa mtu mwingine, kwa mpumbavu mwingine wa aina yote anayetaka kufanya ushenzi kama alofanya Chisaka. Hii ni biashara yangu, unapofanya ujinga unafanya ujinga kwenye biashara yangu, unaniharibia biashara yangu, biashara yangu inakuwa mbaya, wateja watakimbia. Shenzi nye. Chisaka anapewa adhabu ya kuchomwa na pasi na madam. Hii Chisaka inamletea maumivu makubwa sana, maumivu ambayo kwenye maisha yake hajai kuyapata wala kuyatarajia. Ila Chisaka hizi biashara haziwezi wala hana uzoefu nazo na wala hakuwahi wala kudhamiria kuwa na nia ya kufanya biashara kama hii. Madam anamshika kisha anampa adhabu ya kumchoma na pasi. Pole sana Chisaka. Upande wa pili kwa mama yake Ebuka, leo mama anaandaa chakula, lakini mama aishi kunungunika. Anasema kwamba hii kazi nayoifanya mwanangu hapa alitakiwa aifanye mkwe wangu, lakini wewe mwanangu kila siku unasababisha mimi nifanye kazi za ndani wakati mimi nishakuwa mtu mzima. Hizi kazi niletee mkwe aje kufanya hizi kazi, na mimi sitakiwi wala sihitaji kufanya hizi kazi. Mwanangu, nikwambie nini ama niongee kwa kauli gani mpaka uelewe kwamba nahitaji mkwe hapa nyumbani? Lakini Ebuka anasema kwamba sijampata mkwe wa mama, nikimpata mkwe wa kukuletea basi nitakuletea. Zaza anamwonea huruma Chisaka, kisha anampa pole na kumwambia kwamba naomba vumilia, ninachokutaka kikubwa mno sana mimi naomba uizoe hii kazi, kunjua moyo wako, uwe wa kwanza kuhitaji hii kazi, asije mtu akuforce kufanya hii kazi, maana hii kazi pia ni ya kimwili na ya kiroho pia. Kwa hiyo kunjua mwili wako, pia fungua roho yako kwa ajili ya kufanya hii kazi. Ukishakunjua roho tu hakutokuwa na shida wala mashaka namna yote, wala hutopitia adhabu namna yote hapa ndani. Huyu madamu ana roho mbaya sana, kama usipokubali basi wewe utakuwa kupata adhabu kila siku, kila muda, kila wakati. Kwa hiyo kunjua nafsi yako kuhusiana na kufanya kazi hapa. Si swala dogo kukubali mtu mwili wako kila mtu auone, kila mtu auingilie. Hapa leo kuna mteja amekuja na hawa watatu wametoka nje hapa, lakini huyu mteja akampoti Chisaka, na hapa Zaza anamshika kisha anampeleka kwa mteja kwa utulivu mkubwa sana. Mteja anasema da, hii mali nimeelewa sana, lakini Chisaka anaanza kuleta complain na hamuelewi kabisa. Kisha anadoubt kusema kwamba mimi siko tayari, mimi sitaki, mimi sihitaji, mpaka mteja anasusa. Zaza yeye anatetea hii moment, anasema basi mimi tu twende, nitakupiga kwa fair zeni, nitakupa kitu ambacho unachokitaka. Japokuwa Bella ana mind, ila ndo hivyo tena, itakuwaje? Chisaka hataki, ila Zaza anamtetea. Hapa mama anamwambia, we mwanangu, hivi unajiona usiku huu ulikuwa unatakiwa ulale na mtu, unalala peke yako, unalala mwenyewe. We mwanangu vipi? Au una matatizo we? Hapa muda mama anamgombeza, Noeli anakuja kisha anasema jamani vipi tena? Mama anasema si huyu mwenzako analala tu mwenyewe, anashindwa kulala na mwanamke humu ndani. Yaani kitanda kizuri, chumba kizuri, lakini anashindwa kulala na mwanamke mzuri humu ndani. Kila siku analala peke yake. Embu mfundishe vizuri mwenzako kuhusiana na wanawake. Amekaa tu kizembezembe, amekaa tu kijingajinga. Noeli anamwambia kwamba mwanangu we, sentence moja unatakiwa upashe, unatakiwa na mademu. Then wewe kama huna mademu wakali ama hujui pa kupatia mademu wakali, mimi na chimbo langu, kwenye chimbo langu tukienda blaza kuna mademu. Sasa tusilale, hebu tuongozane kwanza, twende kwenye chimbo langu. Sasa hapa shangazi, muda wa maokoto umefika. Shangazi Anamtaka Zaza pamoja na Chisaka wampe pesa, lakini Zaza kuna maelezo hivi fulani hivi anatoatoa, maana shangazi tayari alishapata taarifa kwamba Chisaka leo pia amemsumbua tena mteja. Hii tabia madam haipendi sana, lakini Zaza anatetea bwana, anasema madam, hapana, mbona leo tumefanya kazi na Chisaka alikuwa na wateja. Sasa kama alikuwa na wateja, nipeni hizo pesa ambazo mlizozipata hapa. Chisaka anatoa pesa anampa madam, lakini pesa anayoitoa Chisaka pamoja na pesa ambayo aloitoa Zaza ni pesa tu zinazofanana. Inaonekana kama Zaza alifanya kazi kisha akagawana pesa na Chisaka. Hapa Zaza bado anaendelea kumshauri Chisaka kumwambia kwamba unatakiwa ukubali, embu kubali tu na usio wa namna hiyo. Hapa Bella anakuja kisha anaambia kwamba nyinyi washenzi, kwao nyinyi ndio naungana ili mfanye kazi pamoja. Mafilauni nyie, shenzi zenu nyie, nawaambia kabisa huo upumbavu wenu hamtotoboa. Zaza anaambia kwamba achana sisi bwana wewe. Hapa Zaza pamoja na Chisaka hawa ni watu ambao wana chemistry moja ambazo zinazoendana. Urafiki wa Chisaka na Zaza ni urafiki mzuri sana, urafiki ambao wa kupeana moyo kwenye kazi, japokuwa kazi yenyewe ni mbaya. Mlango unagonga, Noel leo amemleta Ebuka kwenye chimbo lake bwana, chimbo la kupata totos, Totos kali, totos zilosimama. Kisha Noel anamwambia madam kwamba nimekuletea mteja madam hapa. Mteja wangu anataka piskali, mteja wangu anataka mtoto alosimama. Madam anasema Bella, embu kamleta Chisaka kwanza, chuma ya kwenda kwanza apate mteja. Noel anasema kwamba tena ukimpa mtoto mkali huyu atakuwa anarudi kila siku hapa. Ebuka anashangaa tu, huyu anataka kuletea mtoto mkali gani yani namna hii? Lakini hapa akaletewa Chisaka bwana, binti mpole, mstaarabu, mwenye hekima yake, binti mwenye uzuri wake, mwenye muonekano na shape kali sana. Ebuka anamwangalia Chisaka kisha anamwambia kwamba hebu njoo ukae kwanza hapa tuongee vizuri. Chisaka anakaa kisha anaanza kupiga stori na Ebuka, lakini Chisaka anasema kwamba kwani mimi si nimekuja kufanya kazi yako, tufanye basi kilichonileta. Lakini Ebuka aoneshi kama anataka kufanya kitu ambacho alichomnunulia Chisaka. Anamwambia tu simama kisha uanze kucheza cheza, nitafurahi tu ukiwa unacheza cheza hapo. Mimi natamani tu nikuone mwanamke mzuri kama wewe ukiwa unacheza cheza. Ebuka hakutaka kufanya kitendo chochote cha kingono na Chisaka, bali alikuwa tu anataka muone akiwa anacheza cheza, ana dance dance, kisha ayangalie maumbile yake. Baada hapo Chisaka akasema, lakini wanatakiwa unipe pesa, nisiporudi na pesa kwa madam, madam atanisema sana. Ebuka akamwambia kwamba nitakulipa zaidi unavyotaka, nia yangu mimi niwe tu na mwanamke karibu ili niwe na amani. Madam karudi kaja kumpokea Chisaka, anasikiliza, leo sasa umefanyaje? Umempiga mtu teke la shingo au teke la kifua? Lakini Chisaka anasema kwamba hapana, leo sijafanya baya lolote, nimefanya kazi vizuri. Mpaka madam anashangaa, bwana we, mtu wangu, mwanangu sana, unaleta mpunga kama huu? Yaani mpunga ulioleta hakuna mshenzi wote hapa ndani aliwahi kuleta. Wewe ndo mwanangu sana. Sasa ukiwa unafanya kazi hivi utakuwa rafiki yangu. Yaani kama unaenda location, unaenda site zenu unarudi na mpunga kama hivi, utakuwa rafiki yangu. Hebu kapumzike huko shoga yangu. Huu ndo urafiki wa madam ambao anautaka. Kama utakuwa mfanyakazi mzuri wa kuleta pesa, basi utakuwa rafiki na madam sana. Hapa Chisaka anamwadisia Zaza, yule mtu nimeenda kwake lakini hajataka kufanya mapenzi na mimi, bali ametaka tu nichezecheze kisha akanilipa pesa nyingi sana. Hapa Zaza anashangaa, lakini wateja namna hiyo wapo, ila amenishangaza mteja wako, sijui ni kwa namna gani ama kivipi, mpaka tu hajataka kufanya mapenzi na wewe na ametaka tu uchezecheze kisha akulipe pesa. Hii moment ni ngeni kidogo, yani hata kama mimi kweli mtoto mkali kama huyu, yani nalipa pesa alafu nisifanye cha kufanya kweli? Siwezi kwa kweli. Yani ule Ebuka yule ana roho ya peke yake, mi roho hiyo sina, ni ustaarabu huo sina. Toto zikali kama hii ipo chumbani kama mule, ni mwendo tu wa shosho kazi kazi. Ebuka Anakuja kumwambia Noeli, yule mtoto nimempenda sana, nimependezeshwa naye kukaa naye ndani, nahitaji tumpate tena, nahitaji turudie kumpata binti kama yule ambaye nikae naye ndani, nipige naye story. Hakika nilisikia na furaha sana. Noeli akamwambia, lakini yule ni malaya tu, kama kuna yule pia kuna wengine ambao wakali zaidi ambao wanaweza show. Lakini Ebuka anamwambia Noeli kwamba mimi namhitaji binti yule yule, namhitaji msichana yule yule, nikae naye ndani, nipige naye story, niwe naye karibu, naomba kaniletee yule msichana. Noeli anashangaa, huyu alimpa nini mpaka anataka kwa mara nyingine tena turudie tena show ile ambayo tuliipigaga. Hapa Ebuka anamwambia Noeli, nipeleke bwana kule bwana kwenye ile chimbo bwana, mimi nahitaji kumuona yule msichana. Hapa mama anakuja anasema, hey, Ebuka mbona una furaha sana? Noeli anasema kwamba mimi kuna sehemu nampeleka peleka hivi, anakutana na mabinti ambao wanamchangamsha sana. Si unajua si ulinipa kazi ambayo ya kumfanya akutane na mabinti. So sasa nishampata mabinti ambao wa kumfurahisha, na hapa anafurahi na mabinti. Mama anasema kwamba sio mabinti tu wa kufurahi naye huko, nahitaji mabinti walete hapa nyumbani kwangu wawe wakwe zangu. Ebuka anasema mama, hivyo vitu vingine achana navyo. Noeli, hebu tuwai kwanza, tuwai. Kwa mara nyingine tena Ebuka ameelewa show ya Chisaka, amependa kukaa karibu na Chisaka, hivyo amekuja kuleta tena oda, anamtaka Chisaka. Noeli anasema kwamba I say, yani kile chuma ambacho ulichompa mwanangu kimemnogesha mwanangu. Madam anasema kile chuma kile kipya kile kimetoka kijijini, ngoja nikiite. Chisaka anaitwa, anakuja kwa mara nyingine, anamuona Ebuka. Ebuka anamuona Chisaka, hajataka kulaza damu, akamchukua Chisaka kisha akaenda naye chumbani na kuanza kupiga naye story. Ebuka anafurahi sana ama anasikia amani sana akiwa karibu na Chisaka, wakiwa wanapiga story, wanaongea, moyo wake unakuwa na amani sana. Ebuka hajawahi kupata msichana wa karibu wa kupiga naye story, wa kuwa naye karibu, wa kushika naye mawazo, lakini kwa mara ya kwanza leo amepata Chisaka wa kupiga naye story. Haikuwa mara ya kwanza Ebuka kuongea na Chisaka, wala ile mara ya pili kurudi kuomba tena kukutana na Chisaka, bali Ebuka mara kwa mara na mara nyingi alienda pale kwa madam na kukutana na Chisaka na kuongea naye mara nyingi sana. Aliongea naye mara kwa mara, kiufupi walizoeana mpaka leo Ebuka akamnunulia simu Chisaka, simu kubwa kabisa. Hapa Bella anakuja anakuta wanapigana picha, anauliza mnapigana picha? Yaani wewe umekuja siku mbili tu lakini umenunuliwa simu ambayo hata sisi hapa ndani hatuna. Shenzi. Alafu wewe sasa ndo unamlea huyu mshenzi. Lakini Chisaka akasema kwamba achana maisha yangu, usijue maisha yangu, naomba usinichezee sana, naomba usiniingilie sana, naomba epukana na mimi, shenzi mkubwa. Lakini Bella akasema kwamba mimi ndo mwenyeji hapa, unitishi kwa lolote wala unibabaishi kwa lolote. Alafu wewe sasa ndo namtetea umshenze. Sasa nyinyi wote nitaonesha adabu, pumbavu zenu. Mara nyingi sana Ebuka akawa anapenda kukaa karibu na Chisaka. Hii ndo furaha yake Ebuka, ndo ladha yake. Ebuka anafurahi sana akiwa karibu na Chisaka. Chisaka kashamzoea Ebuka kwa kipindi hiki ambacho walichokuwa pamoja. Mara zote, muda wote wanakutana pamoja, wanapiga story pamoja na wanakuwa pamoja. Chisaka akamwelezea leo Ebuka, mimi sipendi maswala ya kujiuza, na mimi sitaki kabisa kujiuza, ila madam yeye ndo ananiforce mimi nijiuze, madam ndo anataka mimi nijiuze. Lakini Ebuka akamwambia kwamba mimi nahitaji niwe karibu zaidi na wewe, sihitaji iwe hivi tunavyokutana, bali nahitaji tuwe pamoja mara nyingi na kwa kubwa zaidi. Basi Chisaka anasema kama unataka hivyo basi nilipie pale kwa madamu nigomboe, maana kuna deni nadaiwa. Kama ile deni nitailipa, nitalitimiza, basi mimi nitakuwa sidaiwi. Kwa hiyo naomba unipe pesa ili nikalipe pale deni langu nikomboke. Leo hii Chisaka akaja na bahasha ambayo inahitaji kuvunja mkataba na madam. Ule mkataba wa miaka 6 umekuja kuvunjwa kwa dola 50,000. Chisaka anasema kwamba madam, leo nimekuja kuvunja ule mkataba ambao nilokuwa nadaiwa. Madam anashangaa kisha aamini kwamba Chisaka anataka kuvunja mkataba. Kweli alishapewa tayari pesa ya dola 50,000 ya kuvunja mkataba, lakini madam anakataa, kisha anasema kama unataka kuvunja mkataba njoo na dola 100,000 na sio dola 50,000. Mimi sivunji mkataba kwa dola 50,000, lakini mkataba ndio uliandika hivi. Lakini madam hataki kumwachia Chisaka. Hii inamuuma sana Chisaka. Chisaka anakuja mbele ya Zaza, anamwambia kwamba yule mteja ambaye kwa mara ya kwanza hajafanya mimi chochote kisha kanipa pesa, Anahitaji niwe naye karibu zaidi, hivyo ameapa kunivunjia mkataba. Amenipa dola 50,000 lakini nimeenda kumpa madamu. Madamu amekataa, eti anasema anataka dola 100,000. Sijui itakuwaje. Lakini Zaza anasema kwamba kama amezamilia na anania kuvunja mkataba, basi naenda kamwelekeze kwamba madam anahitaji hiyo pesa ili avunje naye mkataba. Kama kweli anania kugomboa, atakugomboa, lakini kuwa na makini. Angalia hapa mjini, usije ukatoka hapa kwa madam ukaenda kunapoenda ikawa adhabu kubwa zaidi. Hapa leo Chisaka anamletea taarifa Eboka kumwambia kwamba madam ile dola 50,000 amekataa, anataka dola 100,000. Mimi sijui nifanyaje, ila mkataba ndio uliandika vile, na madam anikataza mimi nisitoke pale. Madam hataki mimi nitoke pale. Sijui itakuwaje ama nifanyaje ili niepuke na ile adhabu ya kujiuza pale. Mimi sitaki kujiuza, lakini Eboka anamwambia Chisaka kwamba usijali, usiwaze. Hiyo pesa ni nyingi sana, lakini mimi nitapambana kadri uwezo wangu ili niipate hiyo pesa na nije nikugomboe. Leo Chisaka anatoroka na anamfuata Ebuka, yani hapa anaondoka pasipo madamu kuwa na taarifa kwamba Chisaka anaondoka. Chisaka amenogewa sana na penzi la Eboka. Eboka anamwambia kwamba leo nahitaji kupeleka nyumbani kwetu, sihitaji tu tuishie hapa hapa. Na Chisaka anakubali kwenda nyumbani kwa kina Eboka. Eboka akamleta Chisaka kwa mama yake, kisha akamwambia mama yake kwamba huyu msichana ni msichana ambaye nampenda sana, mara nyingi mara kadhaa atakuwa anakuja hapa nyumbani na leo nipo naye nyumbani. Mama akasema usongee sana, nenda naye chumbani mwanangu, yani usongee sana, nenda naye chumbani. Mama leo amefurahi sana kumwona mkwewe amekuja hapa nyumbani. Huku madam anamuulizia Chisaka kwa wapi? Yaani Chisaka ametoroka, shezinye, inakuwaje mpaka Chisaka anatoroka? Naombeni pambaneni kadri mnavyoweza, fanyeni kila mnachojua Chisaka arudi hapa, shenzi nye. Leo hii mama hapa anamfuata Eboka anamwambia kwamba we mwanangu, yani msichana umemtolea wapi? Ni msichana ambaye amefanya usafi nyumba nzima, ameshapika chai, ameandaa kila kitu. Mwanangu, huyu msichana oa tena nielekeze kwao ili nikaoe. Lakini Eboka anamwambia kwamba mama wewe elewi bwana, hebu achana na hivyo vitu bwana, mimi huyu msichana nimempata napojua mimi. Hapa Eboka yuko na Noeli wakiwa wanaongea akisema kwamba yule msichana ametoroka, anatafutwa tena, inasemekana wewe ndio umemtorosha. He, hizi kelele anazisikia. Wewe huyu msichana umemtorosha wapi? Lakini Noeli anasema kwamba huyo msichana akamtorosha kule anapojiuza, huyo msichana anajiuza, anatafutwa. Mama haamini kwamba huyu mwanamke mzuri, mcheshi na mstaarabu, mwenye hekima, kumbe anajiuza. Sasa mama amtaki Chisaka hapa nyumbani, anamfukuza. Lakini Noeli anatetea kisha anasema kwamba huyu hajiuzi wala hataki kujiuza, achaneni na Chisaka wangu. Anaingia naye ndani. Mama alitajiwa na Noeli location ambayo Chisaka anapojiuzia. Huku akaja sasa kwa madam kumwambia kwamba yani wewe unampokea mwanangu, unamruhusu mwanangu, kisha unamletea mwanangu wanawake wanajiuza, ni yako apate magonjwa ama ukome tena ushindwe kumpa mwanangu wasichana ambao wanajiuza. Madam akajua kumbe mshenzi kaenda huko. Basi sawa. Huku mama hamtaki kabisa mkwe namna hii, mkwe ambaye anajiuza. Lakini hapa Chisaka akaja mbele ya madam na kusema kwamba mimi sio kama napenda kujiuza, mimi sio kama nataka kujiuza, ila yule mama ndo anataka mimi nijiuze, aliniita kwangu vile shangazi yangu, sitaki kusikia chochote, naomba achana na mwanangu, toka hapa. Chisaka amefukuzwa kule ukweni kwa kina Eboka, akarudi huku kwa shangazi yake ambapo anapojiuza shangazi alimfunga kamba ngangali kabisa. Shangazi akampa mateso sana Chisaka kwa sababu Chisaka amefanya ushenzi ambao ungesababisha matatizo makubwa sana. Chisaka ametoroka. Kwani Chisaka atoroke? Zaza anamletea taarifa Eboka kumwambia kwamba Chisaka anapata mateso makubwa sana, Chisaka ananyanyaswa sana, na kuomba fanya njia ambayo itakokuja kumkomboa Chisaka, maana Chisaka yupo hatarini, anapata adhabu kubwa sana. Leo hii mlango unagongwa, Bella anaenda kufungua mlango, lakini la haulal, Eboka anaingia ndani akiwa na Noeli, nyuma yao wakiwa na mapolisi bwana, wamekuja kwa ajili ya kumkomesha madamu, kwa ajili ya kumkata madamu. Madam anauliza, polisi wamefuta nini? Polisi wamefanya nini? Lakini sasa anasema kwamba huyu madam ni mshenzi sana, Tupo hapa, anatuuza kwa lazima, anatuuza pasi na hiari yetu. Madam anakataa, lakini Zaza anatoa ushahidi wote, ushahidi ambao polisi wanaonoti kisha wanaonukuu, na ushahidi huu unasababisha mama kuishiwa pointi za kuongea mbele ya polisi, na polisi wanamkamata madam na kusema kwamba basi kama ndo hivyo utaenda kujielezea zaidi huko mahakamani. Lakini madam anamwambia kwamba mimi nitatoka, mimi na mtandao mkubwa sana hapa mjini, lakini anasema kwamba usitishe, nenda bwana polisi. Hapa Zaza anasema twendeni nikaoneshe alipokuwepo Chisaka. Chisaka ameenda kutolewa kule na Eboka. Eboka anamrudisha Chisaka nyumbani huku akimpa pole na akimwambia kwamba nisamehe sana kwa muda ambao nilokuachia mpaka wewe umeenda kule umepewa adhabu. Mimi nikombe kitu kimoja tu Chisaka, naomba unikubalie nikuoe uwe mke wangu. Chisaka anafurahi kisha anasema kwamba hilo halina shida, mimi nishakubali uwe mme wangu, nakupenda sana Eboka. Chisaka na Eboka kwa pamoja sana wanafurahi furaha moja. Mama anakuja kisha anasema naombeni mshirikishe furaha yenu. Wanamwambia kwamba tuna mpango ama tunahitaji toane. Eboka anamwambia mama yake, mama, mara nyingi sana, wakati mwingi sana ulikuwa unahitaji mimi nipate mkweo, na mimi leo hii nipende kukuambia kwamba huyu Chisaka unamuona mbele yako ndio mke ambaye natarajia kumuoa. Mama anasema kwamba mwanangu, nimekunjua kwa mikono miwili, kama unataka kumuoa Chisaka mimi nitatoa mahali ya kumuoa Chisaka, na mimi nitaruhusu ndoa ifungwe, mimi nitagharamia ndoa ifungwe, mimi nitagharamia wewe umpate Chisaka. Mkwe wangu nakupenda sana, furaha yangu, njoo nyumbani kwangu, wewe pia uwe kama mwanangu. Kwa pamoja, familia moja leo hii wanafurahi furaha moja ambayo iliambatana na tabasamu zito sana. Na movie yetu hapa ndo mwisho. Naomba usisahau subscribe ili uwe wa kwanza kuangalia kigongo kingine ambacho kinachokuja. Asanteni sana. Bye bye.